Mwambie Bwana ni asante kwa siku ya leo, uzima ambao umenipa siku ya leo, sikustahili Bwana Yesu Kristo, hatukulipa chochote, ulilipa gharama yetu Bwana Yesu Kristo, ulilipa gharama yetu. Ndiyo maana siku ya leo Bwana tuko hapa ili tukaweze kukuabudu. Ulitupa siku ya leo, iliandikwa katika vitabu vya uzima. Ulitupa uzima Bwana siku ya leo, tukasimame mbele zako tena, tukawe na neno la kushukuru Bwana. Umesema ingieni malangoni na neno la shukrani, na tumeingia Bwana asubuhi ya leo na neno la shukrani Jehova. Tuko hapa Jehova kwa sababu ya uzima ambayo umetupa, kwa sababu ya neema ambayo umetupa. Hatukustahili Yesu Kristo, hatukulipa chochote, ukatupa neema hii Yesu Kristo. Umetusaidia Yesu kutupa nguvu tena siku ya leo. Ndiyo maana Mungu tumesimama kwenye mnara huu tukiinua sauti zetu mbele zako tukisema Bwana Yesu inuliwe, uabudiwe Bwana Yesu Kristo, jina lako lipewe sifa. Asante kwa familia zetu, asante kwa uzima ambao umetupa, asante kwa watoto wetu, asante kwa familia zetu. Yesu, tuko na jambo la kusema ni asante. Asante Bwana Yesu Kristo, ulilipa gharama yetu Bwana, hatungeweza kulipa Yesu Kristo. Madeni ambayo Yesu Kristo ulichukua ndani ya maisha yetu Bwana, hatungeweza kuyalipa. Asante Bwana Yesu Kristo kwa neema ambayo Bwana umetupa, neema uliyowapa watumishi wako, neema uliyompa Bwana kama mtumishi wako Paulo akatumika zaidi kuliko wote Bwana, kama vile umetuambia katika kitabu cha Wakorintho, neema hiyo Yesu Kristo ambaye Yesu unapea watu wako, tunaomba Yesu Kristo ukaweze kutupa. Mwambie Bwana, nipe neema, nipe neema. Hauwezi maisha haya bila neema ya Mwenyezi Mungu. Hauwezi ni maisha haya bila neema ya Mwenyezi Mungu. Uko hapa kwa sababu ni neema ya Mwenyezi Mungu, neema aliyemkumbuka naye Paulo. Mwambie Bwana, nikumbuke na mimi, nikumbuke siku ya leo, nikumbuke siku ya leo. Kuna neema Mungu atakupa siku ya leo. Hata haya magonjwa yataponywa, haya magonjwa yataondoka, yale magumu yataondolewa. Umekuwa ukisumbuka na mambo mengi, kuna neema Mungu anakupa siku ya leo. Kuna neema Mungu anakupa siku ya leo. Mwambie Bwana, nahitaji neema yako, ninahitaji neema Yesu Kristo, ninahitaji neema Bwana, ninahitaji neema yako Yesu. Kusimama hivi ni neema yako Bwana, ninahitaji neema, nipe neema Bwana, nipe neema katika kutumika kwangu, nipe neema tena Bwana, nipe neema Yesu Kristo. Kuna neema ambayo itakubadilisha siku ya leo. Hautakuwa jinsi ulivyo tena, hautakuwa jinsi ulivyo. Kuna neema Mungu ataachilia juu yako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, zungumza na Bwana, zungumza na Yesu Kristo. Yuko hapa kwa sababu yako, uko hapa kukutana na Bwana Yesu Kristo, uko hapa kukutana na Bwana Yesu Kristo. Kama vile Yakobo alipigana na malaika akasema, Bwana usinipite, usiniwache Bwana, nitapigana, nitapigana Bwana. Bwana Yesu Kristo, nipe neema yako Bwana, nipe nguvu zako tena, nipe uwezo wako Bwana, sitakuacha Yesu Kristo. Wengine wakitarajia, wengine wakiabudu miungu yao, mimi Bwana nitakuabudu, nitakuabudu Yesu Kristo. Kuamka kwangu Yesu Kristo ni kwa sababu ya neema yako. Niamkapo asubuhi, nitatuma neno lako Bwana, nitanena neno lako kwenye kinywa changu asubuhi yako kunipenda. Asante kwa kunipenda, asante kwa kunipenda Bwana. Upendo wako Yesu Kristo, upendo wako Bwana Zidi yote Yesu Kristo, wewe ulinipenda kwanza. Yesu Kristo, ulinipenda Bwana Yesu Kristo, tunahitaji nguvu zako. Mwambie Bwana, ninahitaji moto wa Roho Mtakatifu, ninahitaji Roho Mtakatifu. Yes, siri tulio nao. This is the confidence we have that if we ask anything, he hears us. Anatusikia. Huu ndio ujasiri tulio nao ya kwamba chochote tunachokihitaji Mungu anatupa, chochote tunaomba Mungu anatupa. Huenda kuna vitu ambavyo unapigana navyo kwa hiyo familia, kuna vitu unapigana nayo kwa hiyo familia. Hii ndio ujasiri Bwana anakupa, hii ndio ujasiri Mungu amekupa, ujasiri wa kusimama kwa maombi, ujasiri wa kuita jina la Bwana akupiganie, asimame pamoja na wewe. Mwambie Bwana, nipe hiyo ujasiri, ninasimama kwa ujasiri, ninasimama kwa hii nafasi Bwana, nisaidie Mungu, maana umesema chochote nitakihitaji Mungu unanipa, unanifanyia Bwana. This is the time the Lord is seeking the worshipers who will worship him in truth and worship in the spirit. Usipitwe na haya majira, usipitwe na haya majira. Pigania kitu katika hiyo destiny yako, katika hiyo destiny pigania kitu. Wengine wetu tulitoka familia si kutamanika, lakini kwa sababu ya uamuzi tuliochukua kumtumikia Bwana Yesu Kristo, kwa sababu ya vizazi ambavyo vinakuja, the generation to come must carry the fire that we have. Mwambie Bwana, nahitaji moto wa Roho Mtakatifu. You cannot survive without the power of the Holy Ghost. You cannot survive without the power of the Holy Ghost. I speak now. I declare now the fire of the altar is destroyed. Ay, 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 ay. We declare, my Father, our foundation will not be destroyed. We are standing here, Lord, by your power, by the fire of this altar, Lord, to defend our generation, to defend our families, protect something in our life. Let something be back. Let something arise. Sekete padadadadabosataya. Sekete baba. Wachilia hiyo moto. Tazama machozi ya watu wako Bwana, wanakulilia Bwana, kama Daudi aliposema, ninainua macho yangu Bwana, nitazame milimani, msaada wa tunainua macho zetu Bwana, tunaweka imani yetu kwako siku ya leo Bwana. Kumbuka maisha yetu, kumbuka Bwana, kumbuka ibada zetu, kumbuka maombi yetu, majibu ya maombi yetu yapatikane, majibu ya maombi yetu ya Worship him, worship him, worship him. Can I hear the voice of the worshipers? Everyone is a worshiper here. Worship your Father. Worship him. Exalt him. Kuadhimisha siku ya leo, kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vitasongeshwa. Hautabaki jinsi ulivyo, hautabaki jinsi ulivyo. The Lord has been telling me every place you go, tell your people, tell my people to pray over their destinies. Destinies nyingi zinaibiwa, kuna vitu vingi vinafanyika wakati sisi hatuelewi. We need the discernment of the Lord, the spirit of discernment. Worship him, worship him, worship him. Call unto your Father.
Uzima ichipuke ndani ya maisha yako leo. Sekepeketekatarababasaya reposatatakala sekepepababa. Yes, worship him. Hakuna kitu Mungu anapenda kama moyo uliopondeka mbele zake, moyo ambayo umevunjika mbele zake. Until you get to that point of brokenness, until you get to that point of brokenness, you tell God, this is my end now. This is my end. Take over. Usiniache, usiniache, japo naonekana kama nalemewa, usiniache. Inulie Bwana mikono yako, inulie Bwana mikono yako. When you lift your hands to the Lord, it's one of the signs of surrender. God is seeking for that heart which is surrendered to Him. I feel something heavy in my spirit. Just lift up your voice. Inuliwe Bwana, inuliwe.
Wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, Yesu.
Bwana.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Baba unaweza. Wewe kila kitu kwetu. We give you all the glory this morning. We give you all the adoration, my Redeemer. We give you glory. We give you glory and honor.
We give you glory, we give you glory and the honor.
We give you glory. We give you glory and honor.
We give you glory, we give you glory and the honor.
We give you glory, our Papa. We give you glory and honor.
We give you glory, we give you glory and the honor.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa Baba yetu, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa unaweza, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa tuongoze, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa tuongoze, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa utawale, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa utawale, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa kiongozi, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Nakupa sifa Baba yangu, nakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa na heshima. Twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa utawale, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupatia sifa
Mwambie Bwana unaweza.
Sisi ni bure bila wewe, hatuna uwezo bila nguvu zako.
Baba Musika.
Kubali tu kutembelea watu wako, kubali kuwasaidia asubuhi ya leo katika kazi zao, ukawasaidie kwa hudumani, ukatusaidie my Redeemer, kwa waimbaji ukawasaidie, kwa waombezi Baba neema mpya, kwa waombezi neema mpya my Father. Mnenaji ibada ya kwanza, neema yako tu my Redeemer, mtumishi wako neema tu, watumishi kwa madhabahu neema tu, watoto wa madhabahu neema yako tu. Ni asante kwa maana umetusikia, ni asante kwa maana utatenda Baba yangu, ni asante kwa maana utaonekana wiki hii tukakuone shuhuda zako kwa maisha yetu Baba, ukatusaidie tu, ukaponye mioyo zetu, ukaponye nafsi zetu, ukatutie nguvu mpya, neema mpya na kibali Baba, popote tutakapokanyaga Baba, neema ikanene, kibali kikanene kwa anga zetu. Ni asante kwa kusikia dua zetu, tumeomba na hata kuamini.
Amen.